Unaondokaje?
Naondoka, kwani unataka nini?
Kwa hiyo ulichofanya hujakiona?
Nimefanya nini kwani?
Yaani umenitumia afu unaondoka kirahisi, unachukulia poa eh?
Sasa wewe unataka ufanye nini kwa mfano?
Ufanywe nini hujui? Hebu nipe changu saizi. Watu tupo mjini, mjini mipango.
Nikupe chako.
Mambo mengi.
Sina hela na kukopa.
Eti nakukopa. Wewe usiniletee uchizi.
Alafu tena huna chochote cha kunifanya.
Eti una chochote cha kunifanya.
Wewe ni mwanamke tu kama wanawake wengine.
Nipe hela yangu babu, nipe hela yangu afu ujisepetuke.
Mimi sina hela, sina hela.
Una hela kivipi?
Nimeshakwambia mimi sina hela.
Ulivyokuja ulitegemea unakuja kunipa nini? Wewe usiniletee uchizi. Hey, ni mwenyewe chizi kitambo watu wananijua.
Sasa kama chizi, si uende Mirembe basi.
Ndio nipe hela yangu. Yaani kwa Mirembe nishaenda na nishatolewa. Nipe changu afutika.
Sina hela.
Una hela kivipi?
Nimeshakwambia mimi sina hela.
Ulivyokuja ulitegemea unakuja kunipa nini? Kumbe unajikuta chizi. Sasa ngoja nikuonyeshe watu chizi wanaofanyaje. Maje? Hebu acha pensi hiyo kama vipi.
Na kukopa. Siwezi kuacha pesa.
Kumbe unijui eh? Aha, kumbe umejifanya kiboni eh? Sasa nenda, ila tutakutana huko juu kwa juu afu nitakuonyesha.
Wewe ni mwanamke tu kama wanawake wengine.
Mwanamke ndio utakapojua kwa nini nchi inaongozwa na mama.
Unajua nini sasa?
Nenda.
Naenda.
Na uko una lolote.
Nashukuru ila mtamu sana.
Kwenda ndo wanavyoniita leo utamu. Nyoo.
For the first time minakuona kwa yangu macho. For the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia.
Kaka samahani. Mambo.
Poa vipi?
Mi mgeni huku nahisi nimepotea, nilikuwa naulizia kwenda kwa mzee Ajali.
Una 3,000 hapo?
Nimekwambia mi mgeni, naomba unisaidie tu.
Kwa hiyo kama wewe mgeni, sikiliza nikwambie kitu. Usimshobokee mtu usiyemjua. Si unajua, sio kila unayemwona mtu anapita road ukajua ile ana vipengele ukaanza kumuuliza eti kwa mzee Labani si mzee nani. Sikiliza nikwambie kitu. Angalia na watu wengine si tushapagawa. Nitakuja nikuumize fika.
Samahani dada.
Bila samahani.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Kama unavyoniona.
Kwa majina naitwa Hussein. Wewe sijui unaitwa nani?
Ndio ulichonisimamishia hapa.
Hamna, inawezekana kuna vitu vingi nataka nikwambie.
Ndio useme unanipotezea muda.
Unajua ni mwanamke mzuri sana.
Najijua.
Unajua sisi Wapemba ama Wahindi hatuongei sana, tunafanya vitendo.
Eti Muhindi jamani.
Ndio. Yaani unajua nini? Yaani wanasema eti hapimwi vipi yani katee.
Dunia ina mambo hii. Ndio kinini
Yaani maana yake nakupenda. Nataka uwe wife material, yaani mke wangu.
Sina shida ya kuolewa. Wewe kama una 60,000 nipe chap chap hapa mama kwa ushahidi. Na kizana changu nilikuwa nayo huko kazini. Nipe nitakuchekea niendelee na mambo mengine.
Ina maana unajua?
Najiuza ndio, mtaa mzima wanajua huko.
Yaani sasa nataka kwa ajili ya kukutumia, hapana, nataka uwe mke wangu.
Mimi sina shida ya kuolewa kakaangu, hii ndo kazi yangu inaniweka mjini. Nakula, navaa kwa hii kazi.
Basi samahani kwa usumbufu.
Yaani kirahisi. Nipe langu ya kunisimamishia pale.
Siwezi kuitoa hela yangu kwa ajili yako.
Sasa unisimamishia nini?
Samahani kwa usumbufu, ndio maana nimekwambia. Please, mimi naenda.
Ehe, huyo kivuruge umemkuta huko.
Nimemkuta wapi mwenzangu? Hapo nyinyi mmekutana na balaa yani huu mtaa huu.
Mara gani tena naye mdogo wangu najua hili.
Na huu mtaa huu jamani, hapana.
Ehe, umekutana na maajabu gani?
Maana jana nimekutana sijui na sijui ajita sijui nani sijui yani sijui comedy sio comedy hata haeleweki mwenzangu. Leo ndo nimekutana na kubwa kuliko.
Ehe. Haya niambie.
Mtaa huu hapo katikati sijui kwa nani hapo.
Nikutana na huyo sijui nani, hata sijamuelewa, muuni sio muuni, msela sio msela. Kanitolea mimacho hiyo. Yaani yule angenikaba nahisi.
Sasa mdogo wangu nikwambie, umtaa watu kama wakujui watakuburuza. Ila kwa mfano mimi hapa, hamna mtu, yani watu nishachafua mtaa mzima, watu wote wananijua, hata nikipita pale hamna anayenigusa. Wanakuona wewe mgeni ndio maana. Sijui wanakutaka, washaanza kukumendea eh.
Kunitaka wapi mwenzangu? Yaani alivyonitolea mimacho. Sijui anataka kunikaba yule.
Hili ndio jiji dada, kuwa makini. Shauri yako.
Hatari.
Ndio hivyo shoga yangu.
Ah, umepika huko ndani?
Nimepika shoga yangu, chakula kipo pale, wewe kama unakula kula, mimi nishakula mwenzio.
Kutoka na shoga yangu na dili, si ndio?
Hamna. Yaani unachofikiria wewe iko sicho.
Nilichofikiria nini? Wewe unatembea na rafiki yangu afuta mwenyewe najua.
Basi nafasi niongee kwanza afu utaongea.
Aya, ongea na ndo nakusikiliza, ongea ndo nakusikiliza.
Hamna, unaona yaani yule shoga yako sio kwamba mimi nampenda au nataka kutembea naye. Yaani yeye mwenyewe ndo anataka, yaani anaforce.
Mimi sio mtoto mdogo kunifanya kama chizi, sijui, si unaelewa? Yaani wewe haiwezekani mimi nije nikukute na shoga yangu ni ndani kabisa geto, si unaelewa? Afu tena tunakuja unaniambia masuala sijui kajaje kajaje, ujue amekujaje wakati mnapokutanaga huko haujui. Sitaki mazoea nayo. Yaani tena kuanzia leo ndo nakwambia.
Hamna, punguza jazba basi tuongee tuelewane tuyamalize.
Yaani mimi kwa sasa hivi hapa kuelewana na wewe uongo, si unaelewa? Yaani sio kwa muda huu hapa, labda kwa siku nyingine, lakini sio kwa sasa hivi, si unaelewa? Kwa sababu mimi nimekukuta bwana, ningeambiwa ningehadithiwa. Nimekukuta mimi mwenyewe upo naye ndani tena kavua nguo, sitaki mazoea nawe. Tena ukinikuta hata kwa babani, sitaki unisimamishe. Maana nitakutia hata mwizi, sitaki mazoea na wewe. Tena ukome, yani ukome. Sitaki kukaa, sitaki mazoea na wewe.
Sasa ndo tumefika huko jamani.
Eh, ndo tumefika, ndo tushamaliza. Sitaki.
Yaani tatizo wewe hutaki kuelewa. Yaani mimi yule shoga yako, yaani kwesi ni kwamba yaani yule mimi simpendi, yaani kiufupi mimi simpendi, mimi nakupenda wewe lakini
Unanipenda mimi, unanipenda vipi wakati mimi nimekukuta naye hivi? Ungekuwa ungenielewa. Unanikuta nipo na rafiki yako, afu tena unanipenda mimi, ungenielewa wakati ningekwambia nakupenda wewe, afu tena ninatembea na rafiki yako, ungenielewa?
singekuelewa, lakini tulikuwa yani hatufanyi unachofikiria wewe.
Ndio hivyo, sitaki kuongea sana, ni usinichoshe wala nini. Asubuhi hata chai yenyewe sijanywa. Sitaki mazoea nawe, ukinikuta popote. Sitaki mazoea nawe, yaani nipite kama unijui.
Kutokuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka nakonda. Wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako? Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wa kuzuia. Swali gumu nalojiuliza
Unafanya nini hapa? Hii nini?
Iko wapi bango?
Kwa maana nasikia mimi mtaani kama mdogo wako siku hizi kawa muuni, kawa msela, kumbe ni ya kweli.
Mimi dada.
Sasa leo utanitambua. Umepaka nini hivi kama mwanamke? Eh? Mimi napoteza hela zangu, wewe nakulisha na kuvisha na bado unafanya mambo ya ajabu.
Dada yani uko sipo kabisa ni.
Unaishi kwangu na bado unaletea mambo ya ajabu na kuuliza.
Ah ah.
Umekosa nini wewe?
Sijui.
Auli?
Nakula.
Uvai? Mimi najitahidi dada yako, bado unafanya mambo ya kijinga.
Navaa kila kitu dadangu.
Nini? Cha jasho?
Eh.
Sasa leo twende nyumbani. Twende. Twende.
for the first time minakuona kwa yangu macho, for the first time minakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia.
Su. Oh, mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, hivi upo kweli?
Nipo.
Maana nilisikia umeenda chuo.
Ah, nilienda lakini nishafanya mitihani nimerudi.
Oh, sawa, shule unaelewa kweli?
Naelewa.
Ah, poa si baadaye. Maana kwa simu naenda baadaye nikirudi tuongee vizuri.
Sawa.
Poa si.
Ndugu wangu, nilikuwa nakutafuta sana. Sasa leo umeingia kwenye 18 zangu. Hivi wenzako hawajakwambia kilichotokea? Hivi mdogo wangu, hivi kwa mnafanya ile tukio, hivi mliwaza kweli?
Mimi sina kosa baba, mimi sina kosa.
Mliwaza kusema atapitia wakati mgumu yule mdada yule?
Mimi sina kosa baba.
Je, mliwaza kuhusu familia yake?
Mimi sina kosa, mimi nimlazimishwa tu baba.
Ulazimishwa?
Ndio.
Yaani kabisa unabaka unasema ulilazimishwa?
Ameniforce tu, walinitishia.
Wewe ni mtoto mpaka kuforce wewe?
Ah ah.
Mdogo wangu, tena bado ni mdogo sana.
Walinitishia baba, mimi sina kosa.
Sasa mdogo wangu, leo nakufanya ambacho kitu ambacho hujawahi kuja kufanyiwa.
Samehe.
Sasa leo nataka nikufanye roho mbaya kama ulivyomfanya yule dada.
Samehe.
Sasa leo nini hiki sasa? Ndugu wangu, kumbe muoga ila na bado unafanya matukio mabaya. Sasa nikwambie, siku nyingine isije kajirudia. Yaani usije ukarudia. Ndugu wangu, wewe sio muuni. Hapo uni haupo, wewe sio muuni. Usije ukarudia. Maana ukija kurudia nitachokufanya au utakuja kusahau, na kile utakaponiona katika maisha yako utakuwa unanichukia. Ndugu wangu, usije
Karudia.
Kutoka hapa.
Ni kaka. Habari zenu?
Mbaya.
Ubaya wake.
Kama unavyoona.
Sasa huo ubaya mtabaki na wenyewe. Mimi nilikuwa na shida. Maana leo nimezunguka nimepigwa na jua hatari, soko limeshinda. Kama wewe una 5,000 na wewe una 5,000, wewe ni tunuku na mimi ni watunuku.
Sasa utatuweza?
Ah, ni waweza na wabeba mgongoni babu. Wote na waamudu. Wewe usumbui, wewe usumbui, yani wote poa.
Hela ipo hapa, tunafanyaje sasa?
Twendeni gesti.
Sisi tunataka hapa hapa.
Sasa vipi? Twendeni gesti.
Sisi tunataka hela.
Nataka hela ndio.
Sisi tunataka hapa hapa.
Ah, hapa bwana jau au basi twendeni kwangu kama hela gesti hamna.
Sasa kwako kivipi? Wewe rafiki tukapididiwe au sio? Wewe kama hutaki kwenda huko kwako, sisi tunataka hapa hapa hapa. Sisi ndio tunaotoa hela au wewe unasemaje? Wewe kamata kambunda. Shamba kumbe.
Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wa kuzuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali? Rudi nikuone mara mwisho. Hivi uko wapi switi? Nimekumisi mwenzako.
Hapana.